Mheshimiwa, nilimwatendi jana, mimi ni wakili. Huyu mama hajazaa,
Nini?
Hapana!
ndio kwenye boma
Hapana! Hapana!
hajazaa, kwa hiyo ameambiwa hata akifa hawezi kujengewa kwa sababu. Kwa jana nilimwatendi hana mahali pa kukaa, hakuwahi kupata mtoto. Hakuwahi kupata mtoto. Kwa hiyo nimeambia hawezi kujengewa, kwa hiyo hana mahali.
Kwa sababu kupata mtoto ndio maana. Sasa anayeongea ni nani?
Hapana!
Yaani huyu anayeongea ni nani? Unampa microphone ambaye haongei. Bibi basi ameisha.
Ajui anaomba ajengewe mahali pa kuishi ya.
Naomba maji ya kunywa.
Kangairia munore.
Ana mahali pa kuishi.
Ametokea kule Suandeti.
Ya.
Ametokea kule Suandeti.
Ya.
Wapi?
Na haja
Hajawahi kuzaa na ndugu hawamtaki kwa sababu hajazaa, unamwambia tukujengee utakuwa pa kuishi wapi?
umekuja kangairia munore doi. Eh?
Hamna maji hapa.
Tangu juzi alikuwa
Bibi. Maji hapa.
Toka ngare.
Bibi maji hapa.
Kunywa maji basi mama.
Haya hapa. Bibi.
Toko iko yeye ngare.
koko, kunywa maji na doi, kunywa maji, kunywa maji.
Kunywa maji kidogo. Kidogo, kidogo.
Kunywa maji.
Kidogo, kidogo.
Orkitok taa lele likinchorita enkare. Toko.
Kunywa maji koko.
Wewe ni mkuu.
Kwa hiyo hana mahali pa kukaa, anatangatanga.
Hajawahi kujaliwa mtoto. Sasa nashindwa. Aino sagida ajo kanga likisumbuarita tenkalo. Mai sio kwamba unalia.
Ma, lakini
We mueleze kwa sababu huyu ndio umekuja kwake.
Koko ongea kama jana.
nilikuja jana nikapelekwa barua, nikapeleka yule mshika la lakini balozi alimpelekea la akarudisha balozi, akasema kwamba huyu sio balozi wangu na nimekuwa na
Wapi? Nani?
Jana nilimpa barua ya wito ili wa ndugu wangu.
uwepo wa barua aitwa leo. Sasa leo napigiwa simu anasema amerudisha na kaka kubwa na tesa, akasema tutaki, hatuendi hapo, hatuendi kwa sababu najua anavyoninyanyasa. Amekataa kuja, amerudisha barua jana nilipeleka balozi
Kanga ilo doi.
Bibi unaishi na nani wewe? Unaishi na nani?
Kanga
nani
Wewe.
ibutare tine ni manya.
nenda kapiga ongea na huyu owe alivyoniambia hebu amekwambia amerudisha, ndipo amemwambia balozi usi siende kwa sababu anajua.
Basi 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 bibi.
Mikireti tadi tene namua.
Halo?
Hapana, hapana, hapana,
Habari yako?
Hautasaidika kwa jinsi hii.
hapana, nakupalewa nakuelewa naenda mridi naenda
Habari yako?
Wewe ungenyamaza
Habari yako?
kwa sina usaidizi, sina usaidizi ati anakataa kuja.
usaidike.
Kwa nini?
Makonda anaongea. Habari yako?
Kwa nini anakataa kuja?
Uko wapi?
Anajua anavyoninyanyasa. Kwa nini hataki kuja jamani?
Tigire ina tata. Nyamaza sasa koko.
Kwa sababu anajua anakuja kufungwa na ataenda kuchukulia na mama.
Basi hebu njoo hapa ofisi ya mkuu wa mkoa.
Ate lakini mzima kuja hapa.
Makonda ndo nakuita hapa, njoo mara moja.
Sio huyu. Na ni nani huyu? Ni
Unaongea na
Tapala lelo tu
nani?
mkuu wa mkoa.
loloipotoki.
Sio huyu aje. Yule akueleza jinsi alivyosema alivyorudisha. Mwambie mama Dina kwa nini amekataa kuja. Huyu nimemuita.
Aya, yule aliyemuita bibi yuko wapi?
Yule anayeninyanyasa sio huyu aninyanyasa.
Anayemnyanyasa.
Muulize balozi amemchukulia barua akakataa. Muulize balozi.
Okay. Balozi yuko wapi?
Amempeleka anakosa. Balozi anakosa. Amepeleka na sijapumzika jana.
Basi nisaidie mwenyewe barua alikuwa ameandikiwa. Umwambie huyo alikuwa ameandikiwa barua ya kuitwa ofisi ya mkuu wa mkoa.
Amekataa huyu aliyepeleka.
Si umeiona hiyo barua?
Huyo msika mpigie basi namba yake huyu.
Ngoja wewe.
Tapala doi.
Umpelekee huyo afu mwambie anaitwa hapa ofisini.
Anaye amerudisha. Kakaangu amepokea kama balozi wangu.
Basi sio shida bibi.
Tangasa tigirai.
Bibi sio shida.
Ming'aring'ata dikino Lucas. Luka Kiboi.
Ndiye ananinyanyasa.
Lucas.
Sasa bibi unataka nini? Niambie sasa mimi. Achana na yeye kunyanyasa.
Sasa naje huyo amekataa kuja kwa sababu ana sababu. Na leo nataka roho yangu, huyo kaka yangu anataka roho yangu, lakini atapata. Lazima jiwe
Kuna ndugu yake anaitwa, ngoja, kuna ndugu yake anaitwa Luka, maana sisi tunamfahamu huyu mama.
Anataka lo.
Ndugu yake anaitwa Luka. Luka Kiboi. Sasa huyu mama hajajaliwa kupata mtoto. Sasa anadai kwamba ni yule ndugu yake ndiye anamnyanyasa.
na wifi yangu mama Edina amepeleka barua jana wote. Barua balozi, nilipotoka hapa kwenda mkuu nikapeleka barua.
Sasa una namba za Luka?
Msikilize, msikilize bibi.
Sikiliza, nikapeleka barua, nikapeleka kwa balozi nilipoambiwa. Nikapeleka nikitai sijakaa hapa sijalala nyumbani. Nikapeleka kwa balozi nimeambia silali kwa sababu kijana anatakiwa saa 3. Akapigwa na yule mdada pale nilipohudumiwa. Nikaenda nani MC akaniambia, akatangaza ajaja, nihudumia, akasema ajaja. Yule dada akampigia, akasema nakuja. Mara ya kwanza alipopigiwa nikampigia huyu kijana niliongea naye, akasema amepelekewa barua, akakataa kwa sababu huyo sio balozi wake na hata kuja.
Hata kanyaga sehemu. Na hivyo ndio najua kwa nani.
Yule anakunyanyasa.
Ajaja. Na nataka aende akatusita, nataka Na kakangu
Sikiza sasa bibi.
Nini ngona ado hii?
akaletwa.
Sikiliza kwanza.
Bibi sikiza basi.
Oh.
Punguza maumivu yaishe kwanza, sawa? Nikupe maji kidogo tena. Fanya hivi. Fanya. Fanya bibi.
Niache tu.
Fanya bibi. Nitakusaidia. Hivyo unajua wewe kuna watu wanakupenda huku.
Mheshimiwa Rais, jana nilimwatendi anasema ameangukiwa nyumba na wamesema kwa vile amezaa akijenga nyumba naye atakayeishi, nikampa barua ya wito.
Aitwe.
Amefanyaje nyumba?
Yaani nyumba ilimwangukia, anakaomba ajengewe.
Sikiliza.
Ndugu amekataa, amesema kama
Sio naomba.
Fikira hii.
ukifa leo hii nyumba nani atakayekaa? Ndio nikaandika barua ya wito aje huyo ndugu zake waje.
Kwa hiyo kiwanja kipo.
Siweje ndani ya babangu. Na anataka sikiliza.
Kipo.
Mamangu alikufa mlani. Kikao jioni nataka kuingilia. Tuenda na nasikia na mabalozi. Nasikia ukitaka kupiga kiko nyumbani.
Kiwanja kiko wapi bibi? Wapi?
Nyumbani kwetu, kwangu.
Wapi sasa? Ni wapi?
Ninasema nyumba na si watete.
Hapa naitwa wapi? Siwandete iko wilaya gani?
Arumeru.
Karibu na la. Sikiliza.
Na nyaraka zote ni za kwako.
Niache na baki naishi hapa hapo mamangu aliponiishi.
Haya.
Ile nyumba tarehe 7.
Ndio ilianguka.
Huyu amekataa, nakwambia sababu sio kwa sababu wakuja. Nyumba yangu ilianguka tarehe 7 mwezi wa pili.
Ilianguka.
Nyumba yangu huyu sasa yangu anayeitwa nyumba akaja kujenga diwani, ulize na diwani atakueleza mambo yote. Ukitaka kumpigia diwani.
Wewe nisimlie.
Sasa diwani alipokuja nyumba ninaishi akapiga picha. Na tumeongea na mabalozi, kikao kikakata. Huyu analeta zaka. Akaniambia balozi gani huyu? Diwani.
Sasa fanya hivi bibi.
Diwani yeye hata huyu kakangu ananiambia namleta diwani, kamwambia amechaguliwa na adumie.
Sikiliza basi.
Sasa amekataa kuja na hapa.
Sikiliza basi bibi.
Kwa nini? Anadharau. Kwa nini aitwe na baki hapa chukua mwitie.
Sawa. Sawa bibi. Ngoja kwanza, ngoja kwanza bibi. Wewe unataka nyumba ijengwe, unataka nini?
Ananyima.
Wewe unachotaka ni nini?
Niseme kunyumba, niko sina makao.
Sasa nakuuliza swali, unachotaka ni nini?
Nataka umweleze aje tujibiane. Namba yake hapa, tafuta namba 54.
Wewe unataka nini?
Huyu anaitwa leo.
Kitiaka kanyi ama bilo tu kwa mkuu wa mkoa unataka nini?
Nataka nyumba jengwe.
Ijengwe. Ina vyumba vingapi?
Kerumu ya jeta.
Are.
Amesema ni rumu mbili.
Ni vyumba viwili. Mimi nakujengea.
Sikiliza, ila aliyejenga anachukua, amesema ndio maana anasema kwenye kikao, nataka sayaja asaini.
Nakujengea nyumba. Hawezi kuchukua. Sikiliza bibi, hawezi kuchukua.
Kwa nini ningepata msaada?
Sikiliza bibi, msaada unaotaka ni upi?
Ningepata msaada.
Usimkasirikie.
Unajua huyu ni nani anayeongea na wewe?
Ongea naye basi. Kwani amekataa?
Ngoja basi bibi. Bibi, sikiliza. Utapata magonjwa bure. Wewe unatakiwa uishi. Sisi tunataka tuendelee kuja nyumbani tukusalimie, ulee wajukuu.
Wanataka nife.
Mimi si mtoto wako.
Mheshimiwa, katika kumsaidia huyu mama
Mimi si mtoto wako.
Aitwe, yupo sasa hivi aje, bado ni mchana, chukue
ungemuita yule ndugu yake.
Sikiliza basi, sikiliza.
namba mwambie aje. Ukatishe basi aje.
Si, bibi, unataka mtu, unataka tatizo lako litatuliwe.
Kitiakaki nini ngo?
Tatizo wakati amekuja msikilize yeye anachotaka.
Bibi, usitake kulipa kisasi.
Kitiako kito. Kerumu yaja.
Unataka tatizo la nyumba liishe au unataka kujibishana na mtu?
Sikiliza, nataka kile kwa sababu kijengwa, wanataka kile kwa sababu amewambia wale nani diwani waliposema na msarau diwani, kwani amechaguliwa?
Sasa hizo hasira achana nazo. Yaani
Kitiakaki yeyo.
Hata balozi, kwani amerusha balozi mle andika nyinyi jana?
bibi, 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 nitakuacha.
Kwani amekataa?
Na watu wengi hapa na wana shida kuliko wewe.
Kitiakaki kanyiye wijengaji.
Nitakuacha.
Inahumaite. Uje napouma. Ugonjwa nilionao.
Sasa nitakuacha.
Kakaangu ameninyanyasa, kakaangu mkubwa ananifuata anipige.
Achana na hizo story.
Aitwe na ile nimeenda kwa pale nikaleta nabii pale.
Nikishakusimamia mimi hakuna kukupiga. Sikiliza basi bibi.
Huyo sasa akaja balozi akaja kurudisha.
Bibi, hata nakuacha uongee nikawasubiria watu wengine.
Kitiakaki kama bilotu ene kanyiye. Kama bilotu aing'oru ele kitok kanyiye.
Wewe si unataka pa kuishi?
Haki yangu.
Sawa.
Kwa sababu ndio unataka nife wachukue. Na huyu muulize huyu anataka
Hawezi kuchukua.
Yate nguruma.
ninasema nipe na bangu. Na kila mtu anasema kakaangu anaenda.
Yate nguruma.
Litalindwa basi hilo shamba. Litalindwa na serikali.
Na serikali ndio alikuwa anataka.
Kitiakaki riboki na kuruma.
Serikali itakulindia.
Ili sio kulinda. Anataka nife wachukue. Wananiambia kwa sababu huyo sasa akitaka kujenga wanasema itakuwa nani?
Kitiakaki meida amu kiriboki orkitok.
Ndivyo alivyosema kwenye kikao. Nyumba ikijengwa Itakuwa ya nani?
Ya kwako.
Ndivyo inavyosema kauli.
Wewe hutaki ya kwako?
Hawataki.
Nani ambaye hataki?
Wale mpigie.
Basi
Namba yake hapo. Kwa nini
Anataka ijoki
bibi.
kama yule dada kwa nini hutaki
ake ashe.
Bibi.
kumpigia?
Kwa hiyo shida yako wewe ni kuendelea hiki kikao kiendelee.
Eh?
Eh?
Sio kikao kiendelee.
Eh.
Mimi ninachotaka haki yangu nipe na wazazi wangu.
Sawa, haki yako serikali ya Mama Samia imenipa mimi kuwa mkuu wa mkoa. Hapa unaongea na mkuu wa mkoa.
Si mlaumu mama yangu. Si mlaumu mama yangu.
Tutakusikiliza basi, tutakujengea hiyo nyumba ya vyumba viwili.
Kitiaka kishetakini enkaji orumui are nikirripokini masaa inonok tenetii ang'.
Tutalinda nyaraka zako na utaishi hapo hapo kwako.
Wasipokuja.
Tutalinda sisi serikali.
Kaidiaki mpotu nele meenyewuo kitiaka kishetaki erumu nining'oki naa doi kitiaka kishetaki enkaji orumui aja are. Ore enkurma niata tine wueji nikirripoki.
Na hiyo aliyekuja kujenga sikiliza, aliyekuja kujenga ili achukue nani?
Huyo diwani tutamuelekeza. Unaona watu wote sasa wanaanza kukushangaa.
Naona
Aje achukue urithi. Hiyo sasa itafanywaje ili akikuja kujenga kama choo?
Hamna achukui ulisi. Upo we haufi leo.
Hii ni ya kwake.
Aliyekuja kujenga.
Unaona sasa wenzako nao wanaanza.
Ngoja kwanza, njoo kwanza yeye.
Wewe tunakusaidia liishe la kwako. Ukiendelea kupiga kelele hivi, kwanza ondoa uchungu. Mungu hakai mahala pa hasira.
Yeyo, akegira idoshi. Mindipa ainosu.
Unaelewa? Mungu hakai mahala pa nini? Pa hasira. Ukiwa na hasira utashindwa kusamehe. Ukishindwa kusamehe utashindwa kupata baraka za Mungu. Vyumba viwili nimekwambia mimi mkuu wa mkoa, kwa nafasi aliyonipa Daktari Samia, ninafanya haya kukuhakikishia wewe unaishi kwenye nyumba yako.
Kitiaka ore erumui aja kishetaki.
Huyo diwani nitamuita, afisa ardhi atakuwepo, tutatengeneza hiyo nyumba yako, tutakukabidhi hiyo nyumba na utaishi kwa amani. Hakuna atakayefanya nini, atakaye kuingilia.
Atakaye
Na sisi tutasema, wewe utasema unataka nani mwingine uishi naye, wewe ndio
Tiaki ashe.
huyu hapa ananilisha na chakula, ndio anakuwa hospitali.
utakayechagua. Ehe, huyo ndio huyo utaishi naye.
Tiaki ashe.
Ndio naisha sasa hivi kwa sababu sina ukikaa kwa watoto
Ehe, utaishi naye hapo hapo. Tumeelewana bibi? Tumeelewana?
Tiaki ee.
Tumeelewana?
Amina, amina.
Eh? Sasa haya yote ni ya Mama Samia. Mimi hata hela zenyewe sina. Nitaenda kumtafuta mama, nitamuomba, atanipa. Nitamwambia kuna bibi yangu kipenzi alikuwa ananyanyasika, wanamfukuza, wana nyumba yake imebomoka, wanamnyanyasa. Atanipa hiyo hela, nitakuja kukujengea hiyo nyumba. Na leo wasaidizi wangu watachukua taarifa zako, watachukua namba zako za simu, au waliokukosea wote samehe. Kwa sababu Mungu ndo anayekupenda, ndo kakupa mpaka sasa hivi unaona mpaka umekuwa na mvi hivi. Wengine si wanakufa wakiwa vijana wadogo tu, lakini wewe amekulinda, amekutunza mpaka leo umefika hapa.
Tiaki da ashe.
Sawa? Unanielewa mama? Kwa hiyo sio na shaka, sawa? Ngoja wasaidizi wangu wakuchukue. Sawa? Huyo mwingine huyo achana naye, tutamtafuta sisi wenyewe.
Toning'o.
Ah, kunywa kidogo tena maji.
Kwa nini sasa iye mwekea kwa heshima barua muite? Si anajua huyo kakaangu mkono ninyanyasa, ameniumiza eti kidogo. Na kaniruka nikaongea kanifuata
Usiwe na shaka, usiwe na shaka bibi. Bibi usiwe na shaka, samehe basi, samehe. Najua moyo unauma.
anapenda nikiwa kuliko.
Najua unaumia, samehe basi. Sasa usiposamehe Mungu atakuacha. Ukiachwa na Mungu balaa. Mungu mwenyewe anatufundisha tusamehe. Mama, hebu tulia. Mungu mwenyewe hapendi watu wenye hasira.
Kwani adharau viongozi
Achana naye.
hata ndio
Kwani sawa, amenidharau. Kwa hiyo nimebadilika, nimekufa. Si nipo? Mwache, atashughulika. Mungu ndiye atashughulika naye. Wewe mradi umepata cha kwako, utapata pa kukaa, utapata maisha yako yataendelea basi.
Toning'o.
Sawa bibi?
Toning'o.
Haya, mwanasheria wako aliyekuwepo yuko wapi? Yuko anakusimamia.
Sasa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda anamtafuta mwanasheria anayehusika na masuala ya kisheria hapa mkoani kwa ajili ya kuhakikisha tatizo la mzee huyu ama kikongwe huyu linatatuliwa. Kinachoendelea hapa ni hisia. Mwanasheria amefika.
Ukae na Alan mtengeneze taarifa zake, mumtafute mtendaji wa kata hiyo, kata husika, aje hapa akakague eneo, Jumatatu aanze ujenzi. Haya.
Maagizo yametolewa na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda kwa mwanasheria huyo kufuata maagizo. Bibi anasemaje?
Mungu ni mazuri tu, usiwe na shaka bibi yangu. Wewe mshukuru Mungu, mshukuru na Daktari Samia. Sawa?
Nampenda mama yangu, nampenda mama yangu. Ningekuwa na kama sio shida, ningekuwa na ningeenda mpaka Dodoma.
Taki mamangu.
Mama Samia ni mtu mwema sana. Ana upendo mno.
Nilikuwa nasema ajue wanyonge wako wapi.
Ndio maana amenituma mimi kuwasikiliza nyinyi wanyonge.
Mungu wanyonge.
Asingenituma nisingewasikiliza. Hapa Rais wetu Samia kanipa jukumu la kuwahudumia na kuwasikiliza watu wenye mahitaji bila kujali kipato, bila kujali elimu, bila kujali una ndugu serikalini. Amesema watu wote kwake ni sawa. Kwa hiyo wewe endelea kumwombea, sawa?
Tunamwombea kwa sababu kama baba taifa, ndio binadamu wote ni sawa.
Sawa kabisa. Endelea kumwombea. Haya, ngoja mwanasheria akuchukue.
Kama baba
Tunamuita na mtendaji wa kata, anakuja kukagua nyumbani kwako. Jumatatu anaanza kuchimba msingi. Sawa? Haya mama.
Ahadi ya mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda ni mama huyu kujengewa nyumba ya vyumba viwili na Jumatatu wanaanza kuchimba msingi. Ndicho ambacho kimetokea. Hisia zinatawala hapa kutokana na kile ambacho kinaendelea.
Taratibu.
mbona nauma na nani hapa.
Mguu eh? Haya. Haya wewe.
Ah, ngoja wewe.
Mwache amesema naumwa. Oh, taratibu.
Ni upendo wa aina yake, mkuu wa mkoa akimuinua kikongwe huyo kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri.
Pole bibi.
Baba, naomba nisaidie baba. Nisaidie baba.